Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu na Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa cha ujumbe unasema, kwa nini watu wengi hawamfurahii Bwana? Kwa nini watu wengi hawamfurahii Mungu? Na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakuhudumia kwenye mafundisho, mafundisho yakafanyike baraka kwako, yakafanyike msaada kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuna watu wengi ambao wameokoka. Kuna watu wengi ambao wanaliita jina la Bwana, lakini ni watu wachache sana ambao wanamfurahia Mungu aliye hai. Watu wachache sana ambao wanamfurahia Mungu. Watu wengi wamejaa manunguniko, watu wengi wamejaa malalamiko, na wakati mwingine wanajiuliza maswali, kwani Mungu uko wapi? Kwani Mungu uko wapi? Sasa leo tunakwenda kujifunza kwa nini watu hawamfurahii Mungu, kwa nini watu hawamfurahii huyu Bwana Mungu ambaye amesema kwenye neno lake kwamba ni Mungu ambaye anatupenda, ni Mungu ambaye anatujali, ni Mungu ambaye anatuthamini. Lakini watu wengi wako makanisani lakini hawamfurahii huyu Mungu. Watu wengi wameokoka lakini hawamfurahii Mungu. Kwa nini hawamfurahii Mungu? Kwa nini hawamfurahii Mungu? Kwa nini watu ambao wana Mungu ambaye ni mzuri, Mungu ambaye anawathamini, Mungu ambaye anawajali, lakini hawamfurahii? Wamejaa manunguniko, wamejaa malalamiko. Ndicho ambacho tutakwenda kujifunza leo. Tunaposoma kwenye Zaburi 103 mstari wa 7, maandiko yasema alimjulisha Musa njia zake, ana wana wa Israeli matendo yake. Lakini tunaposoma kwenye Kutoka 33:13 tunaona jinsi ambavyo Musa aliomba mbele za Mungu akasema, E Bwana, kwamba ikiwa mimi nimepata kibali machoni pako, nionyeshe njia zako nipate kukujua. Kwa Zaburi 103 mstari wa 7 inaonyesha wazi kwamba Mungu alimjulisha Musa njia zake, lakini wana wa Israeli matendo yake. Kwa wana wa Israeli walikuwa wanajua matendo ya Mungu tu, lakini njia za Mungu walikuwa hawazijui. Na ndio maana pamoja na mambo mengi ambayo Mungu alikuwa anawafanyia, ametoka kuwavusha kwenye bahari ya Shamu, wanapokutana na changamoto tu ng'ambo, baada ya kuvuka bahari, tayari wakaanza kunung'unika, tayari wakaanza kumnung'unikia Musa, wakaanza kumnung'unikia Musa, wakanung'unikia Musa na Haruni kwamba kwa nini umetuleta huku? Je, umetuleta huku ili kutuangamiza? Sasa maandiko yanawekwa wazi kwamba walijua tu matendo. Yapo matendo mengi ambayo Mungu aliyafanya hata kabla hawajaondoka Misri. Iko miujiza mingi, yako matendo mengi ambayo Mungu alijidhihirisha kwao kusema kwamba Mungu ni Mungu mwenye uweza. Na walipoondoka pale wakakutana bahari ya Shamu, na Mungu akatengeneza barabara kati kati ya bahari ya Shamu. Hayo ni matendo ambayo wana wa Israeli walikuwa wanayaona, lakini njia za Mungu walikuwa hawazijui. Na ndio watakatifu wengi ambao wameokoka wanayajua matendo, wanatafuta, wako bize kutafuta matendo, lakini hawako bize, hawawekezi muda wao kuzijua njia za Mungu. Maandiko yanasema kwenye Ayubu, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ili uishi maisha ya uhuru na ya furaha kwenye wokovu. Unahitaji kuzijua njia za Mungu. Unahitaji kuzijua njia za Mungu. Musa alizijua, anasema alimjulisha Musa njia zake, lakini wana wa Israeli matendo yake. Kwa wana wa Israeli walijua matendo ya Mungu tu, lakini njia za Mungu hawakuzijua. Na ndio maana pamoja na mambo mengi ambayo Mungu alifanya kwao, pamoja na Mungu kutengeneza barabara kwenye bahari ya Shamu, pamoja na miujiza mingi ambayo Mungu aliyefanya hata kabla hawajaondoka walipokuwa Misri, bado kila walipokutana na jaribu walikuwa ni watu wa manunguniko, walikuwa ni watu wa manunguniko, walikuwa ni watu wa kulalamika na kutamani kurudi Misri, na kutamani kurudi Misri. Lakini nini kilichokuwa kinapelekea hao watu wasimfurahie Mungu? Nini kilichokupelekea watu wajae manunguniko? Nini kilichokuwa kinapelekea watu wajae malalamiko? Ni kwa sababu hakuzijua njia za Mungu. Na ndivyo watu wengi hata sasa waliookoka wanaoliitia jina la Bwana hauzijue njia za Mungu, wanakimbizana tu na matendo. Wanajua matendo ya Mungu, lakini njia zake hauzijui. Na ndio maana wanapokutana na magumu, wanapokutana na changamoto, wanaanza kunung'unika, wanaanza kulalamika, Kunung'unika na kujiuliza maswali ya kitoto kwamba we Mungu uko wapi? Mungu uko wapi? Mungu uko wapi? Na ndio maana tunaposoma kwenye Zaburi 27 mstari wa 11, maandiko yanasema, E Bwana, unifundishe njia zako na kuniongoza katika njia iliyonyoka. Unahitaji kumwomba Mungu akufundishe njia zake na kukuongoza katika njia iliyonyoka. Maana njia zako sio njia za Mungu. Sio njia za Mungu. Sio njia za Mungu. Mungu anahitaji, unahitaji kumwomba Mungu akuepushe na kila njia ambayo italeta majuto kwenye maisha yako. Tunaposoma kwenye Waebrania 3:10, maandiko yanasema kwamba Mungu alichukizwa na kizazi kile kwa sababu hakuzijua njia zake. Alichukizwa na wana wa Israeli kwa sababu hakuzijua njia zake. Na ndiyo hata nyakati za leo Mungu anachukizwa na watoto wake wengi kwa sababu hawazijui njia za Mungu. Hawazijui njia za Mungu. Wanapopita kwenye magumu, wanapoteza muda mwingi kwenye kulalamika na kunung'unika. Kunung'unika. Kumbuka, Mungu hajawahi tuahidi kwamba hatutapita kwenye changamoto. Unaposoma neno kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna eneo lolote ambalo Mungu ameahidi kwamba hatutapita changamoto. Anasema mateso kwenye Zaburi 38:19 anasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Mungu humuokoa na hayo yote. Kwenye Isaya anasema kwamba mjapopita katika maji mengi, mjapopita katika maji mengi hayatawagharikisha, mkipita kwenye moto hautawaunguza. Hautaongoza. Hautaongoza. Kwa watu wengi hawamfurahii Bwana kwa sababu hawazijui njia za Mungu. Hawazijui njia za Mungu. Na kwa sababu hawazijui njia za Mungu, wanapokutana na magumu, jambo la kwanza ni kulalamika na kunung'unika na kujiuliza maswali kwamba Mungu uko wapi? Na Mungu alishasema kwamba nitakuwa pamoja na wewe kila uendako. Unapopita kwenye maji nitakuwa pamoja na wewe. Unapopita kwenye moto nitakuwa pamoja na wewe. Kila tunapokutana na changamoto, uwe na mtazamo chanya kwamba hiyo changamoto imekusudia. Katika hiyo changamoto Mungu amekusudia mambo mazuri zaidi kwenye maisha yako. Kumbuka, tunafanywa wazuri zaidi kupitia changamoto tunazozipitia, tunafanywa wazuri zaidi kupitia magumu tunayopitia, tunafanywa wazuri zaidi kupitia mitihani tunayopitia. Na kumbuka kwamba kila hatua ya maisha ina mtihani wake. Huwezi wewe kuwa darasa la pili, darasa la tatu ukapewa mtihani wa darasa la tatu ukapewa mtihani wa darasa la kwanza. Haiwezekani. Kila hatua ya maisha ina mtihani wake. Kwa Mungu, unapopita kwenye jaribu, kwenye hatua fulani ya maisha, hilo jaribu linakuandaa kwa ajili ya jaribu utakalokutana nao kwenye hatua unayoiendea. Kwa ajili ya hatua unayoiendea. Tunafanywa wazuri zaidi kwenye maisha yetu kupitia magumu tunayopitia, kupitia changamoto tunazopitia, kupitia majaribu tunayopitia. Raha haijawahi tengeneza watu wenye nguvu. Raha haijawahi tengeneza watu wenye nguvu, isipokuwa changamoto, magumu tunayopitia, changamoto tunazozipitia, majaribu tunayopitia ndiyo yanatengeneza watu wenye nguvu. Hakuna mtu hata mmoja aliyefanikiwa ambaye alifanikiwa tu kiulaini, hayupo. Raha haijawahi tengeneza majitu yenye nguvu. Raha haijawahi tengeneza majitu yenye nguvu. Raha haijawahi tengeneza majitu yenye nguvu. Watu wote waliopitia walipitia mitihani migumu, lakini walisimama katika imani. Watu wengi hawamfurahii Bwana kwa sababu hawazijui njia za Mungu. Hawazijui njia za Mungu. Mungu hutumia hata mabaya kututengeneza tuwe wazuri zaidi. Tuwe wazuri zaidi. Hutumia hata mabaya kutufanya sisi tuwe wazuri zaidi. Tuwe wazuri zaidi. Tuwe wazuri zaidi. Na ndio maana Ayubu alimwambia mke wake kwamba wewe ni mmoja wa wanawake wajinga. Je, tupatwe na tupate yatupate mema tu? Wewe ni mmoja wa wanawake wapumbavu. Kwamba kuna wakati ambao tutapita kwenye mabaya, lakini katika hayo mabaya Mungu amekusudia mazuri. Kama wana wa Israeli tu wa kaka yake Yusufu alichomfanyia, ni kweli walikusudia mabaya juu ya Yusufu, lakini katika hayo mabaya Mungu alikuwa amekusudia mazuri. Alikuwa amekusudia kwa nzuri. Tunaposoma kwenye Yakobo 1:2 anasema kwamba hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia kwenye majaribu mbalimbali. Hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia kwenye mitihani mbalimbali. Kwenye mitihani mbalimbali. Maadamu upo hai utajaribiwa, Imani yako itajaribiwa, utapita kwenye changamoto, utapita kwenye magumu. Katikati ya hiyo changamoto, Mungu yuko pamoja na wewe. Katikati ya hayo magumu, Mungu yuko pamoja na wewe. Na Mungu amekusudia kukufanya wewe uwe mzuri zaidi kupitia hiyo hiyo changamoto unayopitia. Kupitia hiyo hiyo changamoto unayopitia. Maandiko yanasema furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Furaha yako haitakiwi iamuliwe na yale unayopitia. Haijalishi unapita kwenye changamoto gani, haijalishi unapita kwenye ugumu gani. Maandiko yanasema kwenye Yakobo 1:2 kwamba hesabuni kuwa ni furaha tupu mkipitia kwenye majaribu mbalimbali. Hesabuni kuwa ni furaha tupu. Tunaposoma kwenye Warumi 5:3 inasema kwamba furahini katika dhiki pia, kwamba hata wakati unapopita kwenye dhiki ufurahi pia. Lakini Paulo anawaambia pia Wakorintho kwamba ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, utu wetu wa ndani unafanywa upya kila siku. Maana dhiki yetu ni nyepesi iliyo muda wa kitambo tu. Haijalishi unapita kwenye dhiki gani, haijalishi unapita kwenye changamoto gani, haijalishi unapita kwenye jaribu gani, hilo jaribu unalopita sio la kudumu, ni la muda wa kitambo tu. Uwe na mtazamo wa namna hii, na utavuka kwenye hilo jaribu ukiwa ni mzuri zaidi, ukiwa unang'ara zaidi, ukiwa unang'ara zaidi. Utapita kwenye moto kama ambavyo dhahabu inabidi ipite kwenye moto ili uweze kung'aa zaidi. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Kumbuka, watu wengi hawamfurahii Bwana kwa sababu hawazijui njia zake, na Bwana akufundishe njia zake katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu akufundishe njia za Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Bwana nakuepushe na kila njia itakayoleta majuto kwenye maisha yako. Bwana kuishe katika njia zake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Bwana nazielekeze hatua zako kwa neno lako, uovu usije ukakumiliki katika jina la Yesu. Na hata utakapotaka kwenda kulia wala kushoto, uisikie sauti ya Mungu ikikwambia njia ni hii, ifuate. Roho Mungu akubariki kwa ajili ya kusikiliza mafundisho haya. Na kama umebarikiwa na mafundisho haya, basi usisahau kusubscribe, lakini pia unaweza kuwashirikisha watu wengine unaowapenda mafundisho haya. Mungu akubariki katika jina la Yesu, jina lenye uweza. Amen.